Sadi TV ni habari ya mjini. Sadi TV inakuja na vitu moto. Ukitaka habari ya Sadi TV bonyeza tu like, comment, subscribe, mambo yanakuwa vizuri. Sadi TV ndo habari ya mjini. Umeipata hiyo? Kula chuma hicho.
Na mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kama tunakuja kwenye sherehe ya Kask Boy. Mimi nitakaa hapa kati kwa sababu vizuri hapa kati. Jamani, kama unavyo unapendeza wanadamu, niite J4G kijana mairi Tanzania. Bwana, nimekutana na watu wazuri wapenda nao na sio mwingine, niko kuona kushoto hapa niko na Kask Boy na upande wa pili niko na Maya. Habari yako?
Yeah, kwema kwema ndugu yangu.
Ndivyo mishi.
Sisi tunamshukuru Mungu baba. Yeah.
Mwanangu, sherehe ilikuwepo jana lakini ghafla inakuwa leo, inatokana na nini hiyo?
Baba, tunajua mipango ni mingi sana. Kama mipango ni mingi sana na wanadamu, kila mwanadamu ana mipango yake. Na so tunavumiliana kwa kila hali. Yeah.
Da, baba, sijui nianzie hapa, nianzie kwanza pamoja kwa moja, kwanza nianzie hapa baadaye. Mpaka sasa hivi hatujamuona bosi, inakuwaje? Kutoka pande zote mbili, kutoka kwenye BKTV moja kwa moja, kutoka kwa Founder TZ, vile vile bosi wa zamani ambaye tulikuwa tunamzoea kama Follow Bulkat Pulmate.
Follow jamaa yangu hajaja kwa maana sherehe ilikuwa bado inasuasua. Ilikuwa kama ilikuwa takiwa kwa hiyo sherehe kabambi sana, yani ilikuwa sherehe hiyo yani hadi sana. Yani hiyo sherehe na isitoshe kila msanii awepo. Nasikia, lakini bahati mbaya sijapangilia, lakini kuna siku napangilia ili niandae sherehe kila msanii awepo. Lakini mshukuru Mungu, sherehe ipo vizuri na mamuya ndio huyu mnamuona hapo baada ya kudanga tuseme kudanga ni na kuza mtoto mmoja nje. Kwa mwanamke ndio na mwanamke ndani.
Swala pili tunakuja kuona bosi wako, asijaona mwakilishi wa bosi wako wa BKTV. Wewe kama mtangazaji wa BKTV leo umechukua chombo kizuri, mnawaka. Bado sijakuja kwako, nitakuja tu. Utatuambia nini?
Kwanza bosi wa BKTV hapa.
Mwakilishi?
Mwakilishi mwenyewe ni mimi hapa. Kwa sababu mimi mwenyewe ni msimamizi wa BKTV.
Labda anaweza akaagiza mtu na kabarua.
Sawa, barua ni siri yake. Na anajua hawezi kukosa kuagiza kitu, lakini tayari ashaagiza, yani ni inbox. Boss kama boss hawezi kafanya nani manager wake kachukua jiko, lazima awe lazima support, na support ni siri yangu mimi.
Tunamuona Founder TZ kwa maana ulivyokuwa KG ukatuambia kuwa unakwenda Dar es Salaam kumtafuta Founder TZ na kusema kuwa wewe ni chawa wa Founder TZ. Leo mpaka sasa hivi hatujakuona, inakuwaje hiyo?
Dogo Founder dogo hajaja na dogo ipo busy na hivi hajaruhusiwa kuonekana sana. Bado anaishi kwenye na ndio maana hajaonekana hapa. Na kifupi wasanii wengi sijawapa mwaliko na ndio maana wasanii wengi hawajaona. Kwanza naomba msamaha. Imekuwa emergency na isitoshe sio emergency kwa maana natoka nimchukue ina siku 5 hivi kwa sasa. Lakini kuna mambo ambayo nimeingiliana kifamilia na ndio maana nimeomba radhi kivile. Ya nimeomba radhi kwa, lakini ipo siku hata akijifungua hata taarifa tu ndugu yangu, si sherehe sio mwanzo. Sio mwanzo na sio mwisho.
Tupe sisi tule kwanza leo bana.
Mtakula, subirieni. Kila Kama ni mbuzi utapewa mbuzi mzima mzima.
Tumeandalia nini? Bana, tumeandaliwa mbuzi nzima sisi ma presenter, bado wasanii. Upande wa wasanii nao
Wasanii wataandaliwa ng'ombe mbili.
Haya, asante bana. Na kwenda upande wa pili kwa mlengwa wetu kwa siku ya leo. Baby baby. Mambo.
Poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Divine.
Nani?
Divine.
Divine.
Ndio.
Sema unapendeza sana.
Kawaida tu.
Nyo chalia amegharamia.
Ndio.
Bana, wewe unajisikiaje baada ya kuja kuona bosi wake mume wako hajafika hapa?
Yaani tu najisikia tu vizuri.
Bwana, mpaka sasa kitu gani ambacho kuaidia ambacho kupatia ambacho ulikuwa hujawahi kupata nyumbani? Sijasema kutoa yale maswala inbox, zawadi gani ambayo kuzawadia mpaka sasa mke wangu, zawadi nzuri ambayo nikuandalia ambayo hajawahi kuandalia?
Yaani tu wenyewe ameshanifanyia ni vya mingi.
Basi na wewe neno moja kwa mume wako ili akusikie. Hebu toa sauti kidogo. Ambao toka mwanze kuwa wapenzi mpaka sasa hivi ulikuwa hujamwambia, sasa hiyo neno nataka umwambie leo. Ile ambayo alikuwa hujamwambiaga, tunataka zijue.
Nampenda. Nampenda, nataka tuzae watoto.
Bwana, wanakwambia Kask Boy amependwa sana, wanataka wazee watoto kama wangapi hivi?
Yaani tu watoto wenyewe Mungu atatupatia ndio wenyewe tutazaa.
10.
Kila watoto wote Mungu wenye atatupatia ndio wenye tutaleaga.
Bwana, hongera.
Yeah.
Sio wewe bana, hongera, hongera mama. Hongera. Ona ni boa. Hongera. Asante, asante. Bwana, acha kupatia hongera. Na niseme tu umepata chombo.
Yeah, asante. Yeah.
Kikubwa tu mlinde mtoto wa watu huyu.
Kulindwa, unajua mtu maana kulindwa ni kufuatana na hali zake, lakini kwa mimi jinsi nilivyo, unajua jinsi nilivyo, namlinda, namtunza, namdekeza kama mtoto.
Bwana.
Yeah.
Vipi? Hautakwenda kuigiza tena?
Kuigiza ni kawaida, kwa maana ninapoigiza basi napata kidogo angalau ya kula ili apate kuemea.
Unapomwona mume wako anaigiza, wewe kama wewe anaigiza na wengine wanawake anawakumbatia.
Yaani tu sitajisikia vizuri.
Utajisikia vizuri. Kwa hiyo utamwambia aache.
Hapana. Eh.
Bana, unasikia kuombi. Ameomba kwenye TV, watu ndio yani wale ambao tuzama kule mbele tu ndio majaji na njoo wa mashahidi. Amesema kweli unapokuwa anaigiza hatajisikia happy, hatajisikia furaha. Kwa hiyo angekuomba waache kuigiza. Wewe kama wewe utatuambiaje kuhusiana na hiyo?
Mimi kweli kama ni yeye nitaacha, lakini
Sio lakini tunataka tujue kweli utaacha au la?
nitaacha ndipo tutaelewana vizuri. Ndipo tukae vizuri, tuelewane, tuongee kama mke na mume, 1 2 3 tuyamalize.
Amesema ataacha kweli. Sasa kipindi kile ambacho anakuwa anaitwa mume wako anaitwa chawa, wewe kama wewe utafurahia?
Hapana.
Utafurahia anapokuwa anaitwa chawa wa follow wa founder?
Tafurahia tu, si ndio kazi zake?
Kwa hiyo hapo namruhusu kwa hiyo kuigiza hapana.
Ndio. Hapana.
Bana, baba, umeruhusiwa.
Yeah. Nimeruhusiwa.
Umeruhusiwa kufanya kazi nyingine, TV sawa, kuwa chawa follow founder sawa, ila kuigiza hamna. Tuhakikishie hapa, je, unaacha kweli?
Kwa masuala ya kuigiza nimeacha, kwa maana naona kama na wivu. Hata nikiwa naye, mara baby unatoka wapi? Mara baby unaenda wapi?
Neno moja kwa mashabiki wako, moja tu na mashabiki wa Sadi TV.
Washabiki wa Sadi TV na waahidi kwamba mke wangu nimempenda sana, na isitoshe sitokaa nikamsaliti, nampenda sana, na isitoshe ambacho kitakachotenganisha ni kifo tu basi. Yeah.
Asante sana. Neno moja kwa mashabiki wa Sadi TV na mashabiki wa mume wako.
Mume wangu nitampenda. Tena kingine hakuna chenye mimi nitamfanyia. Nikifanya makosa mimi mwenyewe, nikiona kama nimefanya makosa, nitaenda mimi mwenyewe nimwombe msamaha.
Bwana, asante. Bwana, na mimi naoa. Yaani na mimi kwa maneno maana nasikia mimi nitaoa. Bwana, mpenzi mtazamaji wa Sadi TV, kilichokuwa na mwanzo lazima kiwe na mwisho. Ulikuwa nami J4G kijana Mairi Tanzania na